Hallelujah.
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 Wangapi wako tayari kupata neno la Mungu siku ya leo?
How many are ready to get the word of God today?
Baba, asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Thank you, Lord Jesus, for your grace.
Roho Mtakatifu, jaza neema na mafuta.
Holy Spirit, feel grace and anointing.
Nisinene mimi, unene wewe, kwa jina la Yesu Kristo.
I should not speak. You should speak. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tunaangalia somo la wazaliwa wa kwanza.
We're looking at the message of the firstborn.
Tukaangalia aina za wazaliwa wa kwanza
And we looked at the types of the firstborns.
ambao tukapata kama aina 5 hivi.
We got like 5 types of them.
Lakini tukaanza kuangalia vitu gani vinawakumba wazaliwa wa kwanza.
But we started looking at what things come to the firstborns.
Na tukaona mambo mengi sana.
We saw a lot of things.
Sasa leo nataka turudi kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya pili, ambayo Biblia inasema Mungu akaangalia agano.
So today, I want us to go back to the book of Exodus, chapter 2. That the Bible says, God looked at the covenant.
Agano gani?
Which covenant is it?
Biblia inasema Mungu akaangalia agano.
The Bible says, God looked at the covenant.
Subtitle yangu kwenye hili somo inaitwa kuangalia agano.
Your subtitle in this message is called Looking at the Covenant.
Kuangalia nini? Mtu mmoja aseme kuangalia agano.
One person say, looking at the covenant.
Mwambie mtu mmoja angalia agano.
So one, look at the covenant.
Kuangalia, kuangalia agano.
Looking at the covenant.
Kitabu cha Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 23 na kuendelea.
The book of Exodus chapter 2 from verse 23 and continues.
Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa.
Ndiyo. Naam. Siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana Israeli
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa,
wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika kwa nani?
wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu, juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Juu kwa Mungu, kwa sababu ya ule utumwa.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Amen.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
God saw the children of Israel and God looked at them.
Angalia mstari wa pale juu. Anasema hao watu wakaomba, wakalia kwa sababu ya ule utumwa.
He said, these people prayed and they cried because of the slavery.
Wakaomba, wamekaa kwenye utumwa.
And they prayed. They stayed in slavery.
Baada ya kufa Farao, Biblia inasema wana wa Israeli wakaugua.
After Pharaoh's death, the Bible says, the children of Israel, and they groaned.
Kuugua ni zaidi ya maombi.
Groaning is more than prayer.
Tunaona swala la kuugua lilikuwa swala la Ana.
We see that groaning, it's a matter of honor.
Wakati amefika kwenye kikomo, anatafuta mtoto apate,
While she was at the end, looking for a child and she didn't get it.
na mwanamke mwenzie Penina anamsumbua, anamwambia Hana azai.
And the call at Peninnah, she disturbed her and told her Hannah doesn't bear.
Hana akalia, akaomba.
And Hannah cried and she prayed.
Kiwango cha maombi ya kuugua tunakiona mara ya kwanza kwa Hana.
The level of prayers and groaning, we see it for the first time at Hannah, and Hannah groaned.
Hana akaugua. Maombi ya kuugua ni zaidi ya maombi ya kuomboleza.
The groaning prayers, they are more than prayers of mourning.
Kuugua mpaka maneno hayatoki, ulimi unakamatwa, huwezi ongea.
You groan until words don't come out, and the lip, the stops.
Ni kama mtu aliyefiwa na mwanawe wa pekee asitake kubembelezwa.
It is like one that by the only child that they don't want to be with, because the only child that they have
Sababu ndiye mwana pekee aliye naye. Ni mtu aliyefiwa kwenye umri mdogo, amefiwa na mumewe mpenzi na amemwachia watoto wadogo.
is the one that one has died at a young age. The husband has died and left for her the children.
Wale huwa wanalia, wanapitiliza kwenye kulia, wanaugulia msiba.
They cry. It's more than groaning. They groan upon the funeral.
Kuugua ni zaidi ya kuomboleza.
Groaning is more than mourning.
Kauli inakata, maneno yanakatika, unashikwa na kwikwi,
The words go off. The words go off. And you're caught with fire.
unabaki ulimi umegandamana kwenye kinywa,
You remain with the tongue tied in the lips.
mateso yamezidi.
The affliction is more.
Biblia inazungumza, ilifika kipindi fulani
The Bible speaks that it should reach a moment.
Daudi akapitia magumu katika ufalme wake, katika utawala wake, katika uongozi wake.
And David went through hardship in his kingdom, in his reigning, in his leadership.
Daudi akafika mahali akasema mifupa yangu imekauka, haina mafuta,
And David reached and he said, my bones are dried up. They don't have oil.
mwili wangu umekonda kwa sababu ya kuugua kwangu.
My body is thin because of my groaning.
Bwana jibu hima,
Lord, answer quickly.
jibu hima.
Answer quickly.
Kuna wakati unafika kwenye maisha unahitaji Mungu akujibu haraka.
There is a time that it reaches in life. You need God to answer quickly.
Uko kwenye kutaka ufumbuzi, uko kwenye kutaka majibu ya haraka.
You want solution. You're in wanting quick answers.
Wakati madaktari wanakuambia mgonjwa wenu mrudisheni nyumbani,
While doctors are telling you, your disease won't take them back home.
hakuna tena dawa,
There is no cure.
aende tu mkapumzike, msubirie.
You should just go and rest.
Watu ndio huwa wanaomba maombi, anataka majibu haraka.
That is when people pray answers that need quick answers.
Wakati umeambiwa nyumba yako unayoishi wewe na watoto wako na mke wako, watu wa benki wanasema inauzwa kesho asubuhi, na kila kitu kimeshatangazwa.
Pray. While you're told that your household, the one that you're living with your wife and children, that the people of the bank are saying they'll sell it off tomorrow in the morning. And everything has been announced.
Usiku wake hakuna mtu unaweza kulala.
In that night, there's no one that can sleep.
Unawaza familia nitaipeleka wapi,
You're thinking of where to take the family.
wataishije?
How will they live?
Hapo ndo unamhitaji Mungu ajibu haraka.
That is where you need God to respond quickly.
Unamhitaji Mungu atokee haraka.
You need God to appear quickly.
Tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 tunaita emergency prayer.
From the 1st to the 3rd of March, we call it emergency prayers.
Tunahitaji majibu ya haraka kwenye mwaka huu.
We need quick response in this year.
Mungu ajibu haraka.
God should respond quickly.
Amina.
Amen.
Wana wa Israeli wakaugua kwa ajili ya utumwa.
The children of Israel groaned for the slavery.
Mateso yamezidi, changamoto imezidi, magonjwa, kutumikishwa
Affliction was more than. The challenge was more. The diseases be made to serve in harshness.
kwa ukali, elimu ambazo haziendelei,
The education that does not go on.
kazi hamna,
There is no work.
wasomi wanafanana ambao hawajasoma, maisha ya kufanana, jirani wale wale, vaa yao ni ile ile, kula yao ni ile ile, kuishi kwao ni kule kule.
The scholars are like the ones that have not studied. Their life is similar. The dress up and eating is the same. The way they live is the same.
Kuna watu mna miaka, kula yenu ni ile ile, vaa yenu ni ile ile, aina yenu ya maisha ni ile ile.
There are people that are here. The way you eat is the same. The way you dress up is the same. Your type of life is the same.
Hakuna mabadiliko.
There is no changes.
Si aliyesoma, si ambaye hakusoma, lakini fanana yenu ya maisha ni ile ile.
Not the one that studied and the one that is not studied. Work. But the similarities in life is the same.
Mfanano wa maisha kwenye familia, mfanano wa maisha kwenye ukoo,
Similarity of life in the family. Similarity of life in the clan.
mnafanana.
You are similar.
Ukiona umefikia kiwango hicho, hakuna tofauti ya maisha ya wasomi kwenye familia na ambao hawajasoma.
When you see you've reached that state, there is no difference of life of scholars in the family and those who have not studied.
Hakuna tofauti ya waliookoka, maisha ya waliookoka wanamjua Mungu na wanaomba, na wale wapagani, wote the same.
There is no difference of the ones that are saved. The life of the ones that are saved and they know God and they pray, and the ones that are pagans, they're all the same.
Unamhitaji Mungu haraka.
You need God quickly.
Lazima iwepo tofauti.
There must be a difference.
Walipomhitaji Mungu haraka, wana wa Israeli, wakati utawala wa Yusufu upo, Mungu akawaonyesha Mungu wa Israeli
When they needed God quickly, the children of Israel, during the reigning of Joseph, and God showed them the God of Israel,
tofauti yao na Wamisri.
their difference from Egyptians.
Wakatengewa nchi ya Goshen ambako hakuna matatizo, hakuna shida, wanakula, wanakunywa, wanachunga ng'ombe zao, kwa sababu wao walikuwa ni wachungaji.
And the nation of Goshen was set apart for them, where there were no problems. There were no problems. They ate, they drank, they took care of their cattle because they were livestock keepers.
Lazima Mungu kwenye familia atenge nchi, wasomi waonekane.
God, in the family, he must set apart a nation for the scholars to be seen that there is a need for child to go to school.
Kuna haja hata mtoto anayeanza kwenda shule aseme nataka kusoma kama baba mdogo, kwa sababu anaona maisha ya baba mdogo yana tofauti na maisha ya baba yake ambaye hajaenda shule.
He said, I want to study like my uncle. Because he sees the life of the uncle is different from the life of the father that lives.
Nataka nisome kama auntie,
I want to study as my auntie.
kwa sababu anaona matokeo ya maisha ya auntie wake yana tofauti na maisha ya mama yake au baba yake ambaye hajaenda shule.
Because he sees the outcome of the life of his auntie. It has a difference of the life of the mother or father that has not gone to school.
Lakini leo familia aliyesoma na ambaye hajasoma
But today, the family of the one that has studied and the one that has not studied, they're the same.
we are the same, pamoja na usomi wake. Inabidi akaajiriwe na mtu ambaye hajasoma.
They need to be employed by someone who has studied.
Inabidi akaajiriwe na mtu ambaye hajaenda shule.
They need to be employed by someone that has not gone to school.
Akaajiliwa na mtu ambaye aliachana naye la saba.
They need to be employed by someone that is not going to receive.
Ni nani mwanafunzi anaenda shule asubuhi atatamani kusoma kwa sababu haoni matokeo ya elimu yake.
Is a student that goes to school in the morning and he desires to study because he doesn't see the impact of studying.
Anaona anko anahangaika,
He says somebody is struggling.
ana degree, anaongea Kiingereza, ana maarifa kichwani, lakini anamkuta kwenye mgahawa wa chakula
He has a degree speaking English. He has knowledge in the heart. But you found them in a kiosk of food.
ndo cashier.
He's a cashier there.
Anamkuta supermarket Mlimani City ndo amekaa counter.
You found them in a supermarket in the city. They're seated at the counter.
Anamkuta ndo anafanya kazi za mafaili,
They find them working and arranging files.
ndo msafisha ofisi,
They're the ones that clean the office.
ni mwendesha bodaboda,
He drives a motorcycle.
anasubiri kijiweni abiria.
He waits for customers there to stop.
Nishakutana sana na waendesha bodaboda kwenye vijiwe.
I've met a lot of motorcycle drivers and says he's a degree holder, but he's with his motorcycle.
Unaambia huyu jamani degree holder, lakini yuko na pikipiki yake, maisha yamekuwa magumu. Unaambia huyu ni mwalimu, amemaliza chuo cha ualimu, University of Dar es Salaam, the teacher professional, lakini miaka 4 5 hana kazi.
You say this one is a teacher. He's gone to the University of Dar es Salaam. He's a teacher by profession, but 4 or 5 years he doesn't have work.
Anafanya biashara ndogo ndogo ya chakula, anafanya biashara ya kuendesha pikipiki, anafanya biashara ya kufundisha shule za watoto.
He does small businesses of food and of driving a motorcycle. He does business of teaching kindergarten schools.
Leo kama hakuna ukombozi kwenye familia, kama Mungu asipoangalia agano, unaweza mkawa mmedumaa.
Today, if there is no salvation in the family, if God doesn't look at the family, you may remain stunted.
Tunamhitaji Mungu ima, tunamhitaji Mungu haraka, tunahitaji maombi ya kuugulia.
And you need God quickly. You need God quickly. You need prayers of groaning.
Nyie ni mashahidi. Nyie ni mashahidi.
You witnesses.
Huko mtaani hali ilivyo,
In the streets, how the condition is.
panakuwa hamna tofauti ya wasomi na ambao hawajasoma.
There is no difference of the scholars and those who have studied.
Ndio kitu kinachotokea kwa wana wa Israeli.
It is what happens to the children of Israel.
Wanasema wakaugua kwa sababu ya utumwa wao, lakini Mungu hakuwatoa.
They say they groaned because of their slavery. But God didn't take them out.
Biblia inasema akaangalia agano.
And he looked at the covenant.
Akaangalia nini? Akaangalia nini?
What did he look at?
Akaangalia nini?
What did he look at?
Nisikie sauti yako. Akaangalia nini?
What did he look at?
Agano.
The covenant.
Agano.
The covenant.
Hakuna kitu kinachotesa familia nyingi leo kama maagano.
There is nothing that tortures a lot of families today as covenant.
Hakuna kitu kinachosababisha familia sio kwenye stagnation kama maagano.
There is nothing that causes a family to be in stagnation as covenants.
Wasomi hawapigi hatua kwa sababu kuna limitation ya covenant.
The scholars don't take a step because the limitation of the covenant.
Wenye karama, wenye huduma wapige hatua kwa sababu kuna mipaka ya maagano.
The one with gifts and ministry don't take a step because the limitation of covenants.
Leo nimeshasikia stories za watu wengi sana.
I've heard stories of a lot of people today.
Mtu amesoma, anaenda, maisha yanaendelea, lakini akiwa na big project lazima aote yuko kijijini kwao.
One is studied. He goes on with life. While he has a big project, he must dream of the village.
Agano. Aote yuko shule primary.
He must dream that he's in the primary.
Why you are dreaming you are in a primary uniform wakati wewe ni degree holder?
Kwa nini wote uko shule ya msingi while you're a degree holder?
You have 37 years, 40 years, you are married.
Una miaka 37, 40, umeolewa.
Lakini why unaota uko mtoto mdogo, mtoto unacheza makopo kama watoto wako?
Why do you dream that you are playing around with a small child?
Why are you dreaming that?
Kwa nini unaota hivyo?
Because of covenant.
Kwa sababu ya maagano.
Kuna limit.
There's a limit.
Wewe unajiona ni mkubwa. You have 40 something, 40 plus, 50 plus.
You that sees yourself elder, una miaka 40 na 50 na.
But unapoona neema inakuja,
When you see the grace coming, you're amazed, you dream you're at school.
unashangaa unaota huko shule. Unaota unacheza makopo.
You dream you're playing around.
Unaota nyumba ambayo hata wewe hukuikuta na huijui, ya nyasi, kijiji ambacho hujui.
You dream of the house that you didn't even know it, of grasses. The village that you don't know.
Why?
Kwa nini?
Maagano ni mipaka ya maendeleo yako ya kiroho na kimwili.
The covenant has limitations of your progress spiritually and physically.
60 plus, 70 plus, alafu unaota ni msichana mdogo.
Miaka 60 na, 70 na. And you dream you're a young lady.
Unaota ofisi yako ya kwanza uliopewa first appointment ya ajira.
You dream that your first office that you're given your first appointment.
Why?
Kwa Kwa nini?
Uliwahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself?
Usije tu vunja ndoto, roho za ndoto, ndoto, setback, setback.
Don't just say break the spirits of dreams and setbacks.
Tafuta chanzo cha setback.
Look for the source of the setback.
There is a source of setback.
Kuna chanzo cha
There is a source of setback.
hiyo setback.
And the main source of setback is covenant
Na chanzo kikuu cha kurudishwa nyuma ni maagano
in a family.
katika familia.
Inawezekana waliweka baba zako na mama zako au babu zako au babu zako baada ya babu zako.
It may be that your father and mother said it, or your grandfathers, or your great-grandfathers.
Shida iko hapa.
The problem is here.
Ukiweza kujua ukatatua tatizo hili,
If you cannot solve that problem,
you will grow.
utakuwa,
You will grow. You will prosper.
utaendelea.
Shike mkono jirani yako, mwambie maagano.
Hold your neighbor's hand and tell them the covenant.
Mwambie tazama agano.
Tell them, look at the covenant.
Mwambie jirani yako tazama agano.
Tell your neighbor, look at the covenant.
24 anasemaje?
Mungu akasikia kuugua kwao.
Akasikia kuugua kwao,
Mungu akakumbuka agano,
Mungu akakumbuka agano.
agano lake alilofanya na Ibrahim
Agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
na Isaka na Yakobo.
Mungu akakumbuka agano.
Amen.
God remembered the covenant.
Agano.
The covenant.
Mungu anaangalia agano, maagano yanakumbuka.
God looks at the covenant.
Kama Mungu aliye hai huwa anakumbuka agano kwenye uhitaji wa watu.
As the living God, He remembers the covenant in people's needs.
Vile vile na miungu ambayo ni mapepo na miungu mizimu huwa inakumbuka agano inapoona unataka kufanikiwa.
And the gods that are demons and the ancestors, they remember the covenant when they see you want to prosper.
Inasema huyu mtu anataka kufanikiwa, ngoja tujaribu kuangalia kwenye watu wetu wa maagano, huyu ni wetu?
They say, this person wants to prosper. Let us try to look at the people of covenant. Is he ours?
Kuna agano gani huyu?
What covenant is there with them?
Kwa sababu nataka nikuashue, ufalme wa giza unafuata sheria na ufalme wa Mungu unafuata sheria.
I want to assure you, the kingdom of darkness follows protocol, and the kingdom of God follows the law.
Biblia inasema
The Bible says,
kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, hapa kidogo na hapa kidogo.
the principle of the principle, the law of the law, a bit and a bit there.
Unafanikiwa ndani ya kanuni na sheria za kimungu, na shetani anaenda kukugrab
You prosper in the principle and God's laws. And the devil goes to grab
kupitia sheria na agano, ndo anakupata.
through the law and the covenant.
Watch out
Angalia
and pray.
na uombe.
Usiingie tu mkumbo. Pray out.
Don't just follow the crowd.
Utapata baraka lakini za muda.
You get short-time blessings.
Utapata baraka lakini hazina mwendelezo.
You get blessings that have no continuity.
Utatoka utapata ukombozi lakini ukombozi hauna mwendelezo.
You get redemption, but it has no continuity.
Ndio maana unashangaa leo kila asubuhi, yani kila nyakati kwenye familia unashangaa tu ni watu wako tu kwenye maombi, lakini impact ya maombi haipatikani kiwango cha watu wanavyoomba kwenye familia.
That's why you're amazed today. Every time in the family, you're amazed at the people. You're in prayers. But the impact of prayers is not found at the level of how people pray in the family.
Wewe huoni watu siku hizi kama wamekimbilia kanisani wengi sana, lakini no change.
You see people nowadays, it's like they run from church. Hakuna mabadiliko.
Kwa nini? Kwa sababu hawafundishwi namna gani ya kupata ukombozi wa kudumu, ukombozi endelevu, wakatoka kwenye kifungo jumla.
Because they are not taught of how to get the redemption of the continuous redemption. They come out of the bondage only.
Biblia inasema baada ya mzaliwa wa kwanza kuhusishwa, wana wa Israeli wakatoka kabisa kabisa.
The Bible says after the firstborn being concerned, the children of Israel came out completely.
Leo nataka utoke kabisa kabisa.
Today I want you to come out completely.
Leo lazima ufunguke kabisa kabisa, upate ukombozi kabisa kabisa.
You must be redeemed completely. Get salvation completely.
Mungu akaangalia agano.
And God looked at the covenant.
Kama Mungu anaangalia agano, usifikiri ufalme wa shetani mjinga uangalie agano.
If God looks at the covenant, don't think that the kingdom of the devil is foolish.
Na wenyewe unaangalia agano.
It looks at the covenant.
Ndio maana tulio wengi tumeokoka,
That's why a lot of us are saved.
tunaweza kuomba.
We can pray.
Shetani hana shida na maombi yako.
The devil has no problem with the prayers.
Omba unavyojua, roho yako itaenda mbinguni, lakini shida yake ni mafanikio yako ya hapa duniani.
Pray how you know. Your spirit will go to heaven. But his problem is your prosperity.
Lazaro alikuwa na mapele mwili mzima, roho yake ilimjua Mungu, aliomba, lakini maisha yake ya duniani yalitegemea agano, yalitegemea roho.
Lazarus had worms all over. His spirit knew that God prayed. But his life in the world, it depended on the covenant. It depended on the spirit.
Ishu sio kwenda mbinguni.
The matter is not going to heaven.
Mbinguni utaenda kwa utakatifu wako, kwa roho yako, kwa maombi na neno lililojaa ndani yako.
You go to heaven by your holiness, righteousness, by prayers and the word that is filled within you, by prospering in the world.
Lakini kufanikiwa duniani kuna tazamo agano.
The covenant is looked at.
Danieli ameomba
Daniel prayed
majuma matatu kamili yakaisha.
for 3 whole weeks,
Mungu akajibu maombi.
and God answered the prayers.
Lakini yalipokuja kushuka kwenye ardhi, kwenye nchi hapa duniani, yalizuiliwa na agano.
But when it came down to the land, to the nation in the world, it was blocked by the covenant.
Mpaka Mungu alipotoa msaada.
Until God gave help.
Mpaka Mungu alete msaada ndo unatoka.
Until God brings help, until God brings help, that's when you see changes in your family.
Mpaka Mungu alete msaada ndo utaona mabadiliko kwenye familia yako. Mimi naomba msaada wa Mungu uje juu ya maisha yako.
I pray the help of the Lord comes upon your life.
Ninaomba msaada na mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako.
That the help of the Lord and the hand of the Lord be upon you.
Msaada wa Mungu pekee, sio msaada wa mwanadamu, sio msaada wa mhubiri, sio msaada wa mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu.
The help of the Lord alone, not the help of a preacher, not the help of the apostle, evangelist, pastor.
Ni msaada wa Mungu pekee.
It is the help of God alone.
Acha Roho wa Mungu alete msaada kwako.
Let the Spirit of God bring the help to you.
Mungu akaangalia. Mungu mwenyewe alistaka.
God himself is that.
Akaangalia agano.
And he looked at the covenant.
Alafu akawatazama akanyamaza.
Then he looked at them and kept quiet.
Watu wanasema Mungu umenyamaza, maombi yangu hata unisikii.
He says, God, you're quiet. You don't hear my prayers.
Mungu afanya, anaangalia agano. Angalia mstari wa 24, akanyamaza.
God looks at the covenant.
25.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Akasikia, amesikia kuugua kwako. Unaomba mpaka kwikwi, mpaka ulimi umekamatwa.
You pray until the tongue is cut.
Mungu akakumbuka agano lake
Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia tu. Swala Mungu hajakujibu majibu yako sio kwamba hajasikia, amesikia.
It's not God has answered your prayers, not that he hasn't heard.
Swala kwamba umeomba asubuhi mpaka jioni, umekesha mlimani, alafu ukatoka empty huna kitu, sio kwamba una dhambi, sio kwamba Mungu hajasikia, amesikia, ameangalia.
The matter that you pray from morning to evening, that you've gone on the mountain, then you come out empty without anything. It's not that you're a sinner. It's not that God hasn't heard. He has heard and he's looked at you.
Lakini akitazama agano anaona weight of it.
But when he looks at the covenant, he says like, oh, subiri kwanza.
Mbona mimi Mungu amechelewa kujibu?
How come God is delayed to answer?
Nitakuwa nina dhambi sana. Hauna dhambi, uko vizuri, lakini agano.
Oh, hell, I'll be a sinner. You are well. But the covenant.
Uliwahi kufahamu hilo?
Have you known that?
Uliwahi kufahamu hilo? Wengi tulio wengi, Mungu nimefunga.
Have you ever known that?
Wengi watu tukikaa kwenye maombi ya kufunga, baada ya kumaliza huwa tuna expect mavitu makubwa yanatokea.
God of fasting. A lot of us, when we get into fasting prayer, after finishing, we expect great things to happen.
Lakini walio wengi wale waombaji na mimi, ukimaliza maombi ndio huwa yanatokea mabaya kuliko ambavyo ulikuwa hujaomba.
But a lot of intercessors, when you finish up prayers, that is when the bad things happen more than what you prayed for.
Vitu, changamoto, vita
Challenges, the world.
yanafumuka, mavitu uelewi. Ndio unapita kwenye mpito wa moto.
Things rise that you don't know. You go through the fire.
Wengi ukimaliza maombi ndio mambo yanakuwa magumu zaidi.
A lot of you, when you conclude prayers, things become very hard.
Lakini wengi tukimaliza wanasema sasa hapa nimefunga.
But a lot of us, when you conclude, you say, now.
Unakuja na mapicha makubwa sana. Yaani watu wanatembeaga kwa imani, mapicha makubwa wanayo, mapicha makubwa.
You come with great pictures. That people move in faith with great pictures.
Kama hapo umemaliza maombi ya siku 21 7, una mapicha bado kwenye akili, mapicha.
That you've concluded prayers of 21 days. And people have great pictures.
Unajua kwa nini leo wanaanza kunywea? Kwa sababu picha aliyokuwa nayo kwenye maombi alikuwa anatumaini kwamba nikimaliza tu maombi I will conceive.
You know, some of them start narrating. Because the picture that they have in prayers was hope. When he finishes prayers, started that when I finish prayers I receive, I get promotion.
Nikimaliza tu maombi I get promotion. Amemaliza, wiki imekata, hajasikia simu yoyote.
He finished 3 weeks, 4 weeks, he didn't hear anything.
Moyo unaanza kufa ganzi taratibu, na kanisani kama aji.
And the heart starts breaking and doesn't come to church.
Anaanza, mbona kwenye mfungo watu sasa maombi yameisha, wiki imekata, hajasikia simu, hajasikia promotion, hajasikia chochote.
And the prayers have ended and the week has started. He hasn't had the phone, no promotion.
Ni kama na mambo hayaelewi elewi, malimbuko ametoa na nini, anaanza kuona aya, mbona kama maombi ndio yamesababisha Mungu, yani kama hata amenyamaza zaidi.
It's like that thing that he doesn't understand and is given first fruits. And it starts seeing like it's like prayers have caused it. It's like he's kept quiet more.
Nilikuwa napata hata viishara ishara hivi, lakini mbona kama pamenyamaza zaidi?
I got even signs. But how come it's more quiet?
Mwanangu, chochea.
My child,
Ndio malaika yuko njiani anapigana akuletee majibu yako.
dig it more. The angels on the way fighting to bring you answers. To look at the covenant.
Mungu anapoangalia agano, anajua kwamba umechelewa muda gani, umekaa hapo pasipo kustahili kwa muda gani.
When God looks at the covenant, he knows that how long you wait. You have stayed there without praying.
Kwa akitazama agano, anajua miaka 430 hawa watu wanatakiwa kutoka hapa waende kule.
When he looks at the covenant, he knows in 430 years these people, they were supposed to come out of here and go there.
Leo acha Mungu aangalie agano,
Let God look at the covenant today.
alafu akupeleke unapostahili kufika, akuketishe mahali unapostahili kukaa, akuinue akupeleke mahali unakostahili kukaa.
Then he take you where you deserve to be. He makes you sat where you're supposed to sit. He should lift you up and take you to a place where you deserve to sit.
Amen.
Natamka ukae mahali unapostahili kukaa.
I declare that you sit in a place where you deserve to sit.
Amen.
Ukae mahali unapostahili kukaa.
Sit in a place where you deserve to sit.
Amen.
Ukae mahali unapostahili kukaa.
You should settle there in a place where you deserve to settle.
Amen.
Ulichelewa miaka 5, ulichelewa miaka 10, ulichelewa miaka 20.
If you delayed in 5 years, you delayed in 10 years, you delayed in 20 years.
Leo nakurusha darasa, na kurusha baraka, na kurusha stage.
Today I make you skip it. I make you skip the stage.
Acha ukakae sehemu unayostahili kukaa.
Let you settle in the place where you deserve to settle.
Acha ukakae mahali unapostahili kukaa.
Let you settle in the place where you deserve to settle.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah, glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen.
Kuna mtu umekaa miaka 10,
There's a person who has settled 10 years, 20 years.
miaka 20. Kiwango chako cha Mungu alichoweka ndani yako na karama, nyota uliozaliwa nayo, kipawa ulichozaliwa nacho, ulitakiwa miaka 22, 20 uwe kwenye maisha ulionayo leo, au 25 wiki ulichokifanya leo ukiwa na miaka 40 plus, ulitakiwa ukifanya miaka 20 iliyopita.
Your level, God has sat in you again. With all that you're born with, the gift that you're born with, you're supposed in 22 years, 20 years, to be in the life that you have today, or 25 years. What made you to have 40 years plus? You're supposed to do it 20 years first.
Sababu Mungu alikutazama na kile kipawa alichoweka, alitamani ukiwa na miaka 25 ndio uwe na magari, uwe na majumba na nini.
Because when God looks at you, He desired when you have 25 years, you have cars and houses.
Lakini leo na miaka 40 plus, 50 plus ndio unafikiri umefanikiwa.
But now you have 40 years, 50 plus, and you're late.
Umechelewa. Sasa kila mmoja ana kiwango chake alichozaliwa nacho, ambacho Mungu anapoangalia agano anajua kupitia kiwango chako unatakiwa kuwa wapi leo.
Everyone has the level that they're born with. That when God looks at the covenant, He knows through that level you're supposed to be today.
Alivyo huyo na huyo tofauti na wewe, wewe unatakiwa labda mwingine anatakiwa awe zaidi ya hapo.
The way that one and that one is different from you. And the other one is supposed to be more than that.
Kila mmoja ana linki yake, ana kiwango chake ambacho anatakiwa kufanikiwa kwenye baraka za kiroho na kimwili.
Each one has their link, they have their level that they are supposed to prosper in the spiritual and physical blessings.
Kama ni ajira.
If it's employment.
Sasa leo
Now today,
Mungu akurushe step kwa jina la Yesu.
God make you skip a step in Jesus' name.
Mungu akurushe step kwa jina la Yesu.
God make you skip a step in the name of Jesus.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Haya. Agano gani Mungu aliliangalia
What covenant did God look at?
na ili awatoe? Agano la wazaliwa wa kwanza kupitia damu.
The covenant of the firstborns through the blood.
Swali linakuja, kwani Mungu asingewatoa wana wa Israeli bila kutazama agano?
The question comes, would God not remove the children of Israel without looking at the covenant?
Na alipotazama agano, kwa nini asingewatoa bila kuwahusisha wazaliwa wa kwanza?
When he looked at the covenant, why didn't he take them out without concerning the firstborn?
Alafu sio wazaliwa wa kwanza tu wa watu, na wa wanyama.
Not only the firstborn, even the livestock.
Why? Kwa nini?
Why?
Kwa nini Mungu aamue? Swali la kujiuliza.
Why should God decide
Kutumia hiyo njia, na bado anaambia Musa pamoja na mapigo yote, lakini anamwambia Musa pigo moja.
to use that way? And he still tells Moses, with all the attacks, but he tells Moses, one attack, the first plague that he speaks of, what is it?
Na hilo pigo analoliongelea ni pigo gani? Pigo la kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, sio wa watu tu, wa wanyama na wa wanadamu.
The one of attacking the firstborns of Egypt, not of people only, of livestock and man.
Sasa kumbe pona yako, mwambie jirani yako, pona yako
Your safety
iko kwa wazaliwa wa kwanza.
is in the firstborns.
Pona ya wazaliwa wa kwanza wa familia yako, pona ya wazaliwa wa kwanza wa watoto wako, pona ya wazaliwa wa kwanza wa vitu vyako vya maisha yako, mali zako.
The safety of the firstborns of your family, the safety of the firstborns of your children, the safety of the firstborns of your things, your possessions, the safety is in the blood, it's in slaughter, it's in the sacrifice, it's in the sacrifice.
Pona yake ipo kwenye damu, ipo kwenye kuchinja, ipo kwenye sacrifice, ipo kwenye dhabihu. Ndio pona yako.
That's where your safety is.
Pona yako.
Your safety.
Omba unavyojua, funga unavyojua, fanya unavyojua, lakini pona ya wazaliwa wako wa kwanza iko kwenye damu ya Yesu Kristo, iko kwenye dhabihu, iko kwenye damu.
Pray as you can, fast as you can, do what you can. But the safety of your firstborns is in the blood of Jesus Christ. It's in sacrifice. It's in the blood.
Na uharibifu wote wa maagano yote unapitia kwenye damu.
And all the destruction of all the covenants it passes through the blood.
Na mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Sasa swali la kujiuliza, hawa wazaliwa wa kwanza kumbe sio watu, kumbe ni malango, ni nafasi ya wazi.
Now, a question to ask. These firstborns, they're not people. They are doors. They are the position that is open.
Tunaposema receive breakthrough,
Tunaposema pokea mpenyo,
upenyo manake ni lango.
breakthrough is the door.
Isaya anasema malango yako yatakuwa wazi usiku wala mchana hayatafungwa.
Isaiah says, your gates should be open and day and night they won't be closed.
Upenyo manake ni lango la baraka, lango la kiroho,
And the breakthrough is the door blessing. It's the gate, it's spiritual gate.
lango.
The gate
Na ndio mzaliwa wa kwanza.
of the firstborn.
Je, lango lako la maombi liko salama?
Your gate of prayers, is it safe?
Lango lako La uchumi linapitisha sawa sawa?
Your gate of economy, does it make things pass through well?
Lango lako la elimu limesimama vizuri?
Your gate of education, is it standing firm?
Lango lako la ndoa likoje?
Your gate of marriage, how is it?
Lango lako la uzazi
Your gate of offspring, how is it?
likoje? Lango lako la afya likoje?
Your gate of health, how is it?
Tunaongelea malango.
We're speaking of the gates.
Na ili uweze kuwa salama yako, lazima tuangalie agano la damu.
So that you can be safe, we must look at the covenant of the blood of the firstborns.
Wazaliwa wa kwanza ndio pona yao. Pona yako ni wazaliwa wa kwanza.
Your safety is the firstborn.
Pona ya wazaliwa wa kwanza ipo kwenye nini?
The safety of the firstborns is there
Kwenye damu.
in the blood.
Na Biblia inasema usiku ule ule kila nyumba ya Wamisri palikuwa na msiba.
The Bible says that that night, every Egyptian's house, there was a funeral.
Kuna kila nyumba ya wapendwa, kila nyumba ya familia fulani, kila mwaka wana msiba.
There is a house of the house of every family member. Every year they have a funeral.
Kila baada ya miaka miwili wana msiba.
Every year they have a funeral.
Kila nyumba ya Wamisri kulikuwa na msiba.
Every house of Egyptians, there was a funeral.
Kuna nyumba ambazo kila miaka miwili, mwaka mmoja kuna msiba.
There are houses that every 2 years, 1 year, there is a funeral.
Sasa mwaka huu hautazika, hamtaenda misibani.
Now this year, you won't bury. You won't go to the funerals.
Na wewe mwaka huu hautazika kwenye ukoo wako.
You won't bury your clan.
Na wewe mwaka huu hautazika kwenye familia yako. Oh, hallelujah, hallelujah. Hautazika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautazika kwa jina la Yesu.
Name
Hautazika kwa jina la Yesu.
the
Hautazika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautazika kwa jina la Yesu.
Amen.
Jesus.
Ifike hatua shetani asahau misiba kwenye familia yako.
It's a reach a point that the devil
Amen.
Ifike hatua shetani asahau misiba kwenye ukoo wako.
Yes.
Ifike hatua shetani asahau kuleta hasara kwenye uchumi wako.
Ndio.
Asahau kula kitu kwenye maisha yako.
Ndio.
Inabidi asahau kukupa hasara kwenye biashara yako.
Amen.
Ifike hatua asahau misiba ya biashara, asahau misiba kwenye uchumi, asahau msiba kwenye biashara na watoto wako.
Amen. Ndio. Yes.
Ifike hatua shetani awasahau.
the devil forgets you.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kila akitazama aikute damu.
Blood. Every time he looks, he finds the blood.
Akitaka kuja akute damu.
When he wants to come, he finds the blood.
Akitaka kuja kuharibu akute damu.
When he wants to come and destroy, he finds the blood.
Akitaka kuja kuua akute damu.
When he wants to come and kill, he finds the blood.
Akitaka kuja kuchukua akute damu.
When he wants to come and take, he finds the blood.
Yes.
Alipoiona hiyo damu, Biblia
When he saw the
Ndio.
inasema yule mharibu hakuingia kwenye ile nyumba.
blood, says,
Oh yes.
Acha damu ionekane. Acha damu iwe ishara kwako.
Amen.
be a sign to you.
Amen.
Acha damu iwe ishara kwako.
Blood be a sign to you.
Amen.
Acha damu iwe ishara kwako.
Blood be a sign to you.
Amen.
Atakapoiona hiyo damu asiingie.
He sees the blood, he shouldn't get in.
Amina.
Atakapoiona hiyo damu asiwapige.
The blood, he shouldn't attack them.
Amen.
Atakapoiona hiyo damu asiharibu.
Sees the blood, he shouldn't destroy.
Amen.
Acha damu iwe ishara
Let the blood be a
Oh yes.
kwako.
sign.
Acha damu iwe ishara ya wokovu wako.
Blood be a sign of your salvation.
Amen.
Acha damu iwe ishara ya agano lako.
Be a sign of your covenant.
Amen.
Come on, la pasa taya.
Hallelujah.
Thank you Lord.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Alipoiona hiyo damu,
Ndio.
When he saw the blood, the blood
damu ndio ishara ya wokovu.
Oh yes.
was a sign of salvation.
Damu ndio ishara ya agano.
The blood was the sign of the covenant.
Damu ndio ishara ya agano.
The blood is the sign of the covenant.
Ndio.
Ndio ishara ya agano.
Yes.
Is the sign of the covenant.
Uko tayari Mungu aweke ishara kwako?
Are you ready? The Lord puts a sign.
Amen.
Uko tayari utembee na ishara ya agano?
Are you ready for you to move the sign of a
Amen.
Uko tayari utembee na ishara ya agano?
covenant? Are you ready to move with the sign of the covenant?
Amen.
Wangapi wanataka jioni ya leo kizazi chako kitembee na ishara ya agano ya damu ya Yesu?
How many want it this noon? Your offspring to walk with the sign of a covenant.
Hallelujah.
Wangapi wanataka kizazi chako kitembee na ishara ya agano la damu ya Yesu?
How many want your offspring to move the sign of the covenant of the blood of Jesus?
Ishara ya agano la Yesu Kristo.
Oh yes.
Sign of the covenant of the blood of Jesus.
Ishara ya agano ya damu ya Yesu Kristo.
Sign of the covenant of the blood of Jesus
Oh yes.
Unasema kizazi changu kuanzia leo kitembee na ishara ya agano ya damu.
Christ. You say, my offspring from today, they walk in the sign of the covenant of the
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
blood. Give an applause to the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Atakapoiona hiyo damu hataweza kuharibu.
Says, when you see that blood, he won't be able to destroy you.
Acha damu ikae kwenye kipaji cha uso wako.
Let the blood stay on your forehead.
Oh yes.
Acha damu ikae kwenye lango la ndoto zako.
Let the blood stay at the doors
Amen.
Nataka nikwambie utapewa mikataba mikubwa zaidi ya mikataba ya UDP Bank,
of your gate. I'm telling you, you get into great contracts.
Amen.
UDP World, zaidi ya hiyo.
Indeed, it's more than DP World.
Lakini watakapokuja kupita kwenye lango lako la ndoto kuleta setback, wakutane na damu.
But when they'll come and pass at your gates to put a setback, they meet the blood.
Oh yes.
Nasema hivi, wakati wamezoea kuleta ndoto za uharibifu, watakapokuja kwenye lango lako la ndoto
I'm saying, well, they used to bring the dreams of destruction. When they come at your gate of
Yes.
waikute hiyo damu.
dreams, they find that blood.
Amen.
Waikute hiyo damu.
Find that blood.
Amen.
Waione hiyo damu.
To see that blood.
Amen.
Wameshazoea.
They already, every time when you're nearby good thing, whenever you're nearby a good thing, whenever you're nearby great blessings, whenever you're nearby to be lifted in a high level, they bring dreams that they make the covenant and destroys.
Kila ukikaribia jambo kubwa, kila ukikaribia jambo zuri, kila ukikaribia baraka kubwa, kila ukikaribia kuinuliwa kiwango cha juu, wanakuletea ndoto inakumbusha agano wanaharibu. Mwaka huu watakapokuja kwa ndoto kwenye lango lako la ndoto wataiona hiyo damu.
This year, when they come in dreams, in your gate of the dreams, they will see the blood.
Amen. Amen.
Kila ukikaribia,
Every time you're nearby,
miaka nenda sasa,
for years, no,
kuna mahali ulitakiwa ufike,
there was a place you're supposed to reach.
kuna tenda ulitakiwa ungekuwa nayo, ingeweza kukuvuta maisha ulikostaki mpaka ikakuleta unapotakiwa kuwa.
The tenders that you're supposed to have. They will push you in the life where you were stuck until where you're
Oh yes.
Lakini hiyo tenda ikikaribia tu, kuna jambo linaingia hapo, kuna kitu kinatokea hapo, kuna vitu vinatangulia hapo.
supposed to be. But when that tender is nearby, there's something that gets in there. There's something that happens there. There are things that lead there.
Nataka nikwambie mwaka huu sio hiyo moja iliyozuiliwa mwaka jana, miaka juzi, ila zitakuja na mpya.
I want to tell you this year, it's not that one that was blocked last year and the past year, but they will come with new ones.
Amen.
Mungu akuletee watu.
God should bring people to you.
Mungu akuletee watu.
God should bring people to you.
Mungu akuletee watu.
God should bring people to you.
Amen.
Unaposikia kwa habari ya baraka, Mungu hatashuka mbinguni kukuletea baraka.
When you hear about blessing, God will come down to bring blessing.
Mungu anaposema anataka kukubariki, huwa analeta watu.
When God says he wants to bless you, he brings people.
Oh yes.
Alafu hao watu wanasimama kama malaika wa kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine.
And those people, they stand to take you up.
Amen.
Acha Mungu akuletee watu.
Another step. God bring people for you.
Amen.
Acha Mungu akuletee watu.
Let God bring people for you.
Amen.
Acha Mungu akumbuke agano lako la utajiri.
God remember your covenant.
Amen.
Acha Mungu akumbuke agano lako la mafanikio.
Remember your covenant of prosperity.
Amen.
Acha Mungu akumbuke agano lako la baraka.
Let God remember your covenant of blessing.
Amen.
Acha Mungu akumbuke agano lake la Yesu Kristo.
Let God remember your Jesus.
Amen.
Mungu akuletee watu
God bring
Amen.
wa kukupeleka unakostahili kuwa,
for you. You where you
Amen.
wa kukupeleka unapostahili kufika, wa kukupeleka unapostahili kuishi, wa kukupeleka unakostahili kusoma.
deserve to be. Take you where you deserve to reach. To take you where you deserve to live. To take you where you deserve to study.
Amen.
Acha Mungu akuletee watu.
Let God bring people for you.
Yes. Tunapokea kwa jina la Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Oh, thank you Daddy.
Asante Baba.
Thank you Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
No way.
Yes.
Huwezi barikiwa bila watu.
You cannot be blessed without people.
Lakini watu wamefungwa.
But people abound.
Ukikaribia kuna talaumu watu.
When you are nearby, when you're nearby blessing, the devil shows your covenant through a dream.
Ukikaribia baraka, shetani anakumbusha agano kupitia ndoto. Anakuletea ndoto.
He brings the dream to you, and the dream takes you back to the covenant.
Ndoto inakurudisha kwenye agano. Inakurudisha utotoni.
It takes you back to childhood.
Hakuna mtu atafanya kazi na mtoto.
There is no one that works with a child.
Hakuna mtu atatoa contract ya millions of money.
There is no one that gives a contract of millions of money.
Hakuna mtu atamwajiri mtu mtoto.
There is no one that will employ a child.
Hakuna mtu atafanya biashara na mtoto.
There is no one that will work with a child.
Ile umekaribia tu tenda, umekaribia tu kwa mtu fulani, unaletewa ndoto ya utotoni.
When you are nearby, when you are nearby to be a certain person, a dream of childhood is brought to you.
Kwenye ulimwengu wa roho unatembea, lakini umeshakushusha utotoni.
In the spiritual realm, they've already lowered you to childhood.
Ukienda ku present mkataba wako, una present contract yako, makubaliano yenu, unashangaa mtu amebadilika.
When you go and present your contract, you present your contract, your contract. You are made somebody's change.
Kumbe sura anayokutana nayo ni ya mtoto.
The face that he meets is of a child.
Jana alikuwa na sura ya mtu mzima.
He had an eldership child, their face.
Baada ya ndoto unageuzwa, unakuwa mtu mwingine, unaonekana mtoto.
But after the dream, you change to someone else. You're seen as a child.
Unashangaa ana reject, anabadilisha mkataba.
You're amazed that they reject it. They change the contract.
Anasema mama, nitakutumia unisaidie jambo langu fulani, kwa sababu wewe una uzoefu, nitakusaidia unipangie mahesabu yangu.
He says, you help me to look for a certain matter because you're experienced. And you help me to calculate my, and you calculate well and things go on.
Mnapanga vizuri, mambo yanaenda vizuri. Ile mmemaliza kutoka huko kwenye gari, unapitiwa tu kwa usingizi, umekaa nyumbani, unaota huko shule, unaota unafundisha Mzumbe.
When you finish up and you come out of the car and you get into a sleep and you dream you're in school. You dream that you're teaching at Mzumbe.
Hakutaka mwalimu wa Mzumbe, alitaka mtu wa leo.
He didn't want a teacher from Mzumbe. He wanted a person today.
Kesho yake unaenda unasema, mama unajua, nimepata kijana mmoja huo ni mwanafunzi lakini ana akili, naona hili swala atalimaliza.
And tomorrow you go and says, you know, I've got a certain youth. He is a student, but he's intelligent. He'll finish up this matter.
Kumbe ile ndoto imemletea mwanafunzi. Umebadilika.
You are changed.
Mungu alikumbuke agano la baraka.
Amen.
God remember the covenant of blessing.
Mungu alikumbuke agano la baraka.
God remember the
Amen.
Mungu akumbuke agano la baraka.
covenant of blessing. God remember the covenant of blessing.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Swali lingine la kujiuliza,
Another question to ask yourself.
wale vijana
Those youth and those children,
na wale watoto wamekosa nini wakufe, wafe?
why did they like that they die?
Wale watoto walikosa nini ili wafe?
What did those children do so as to die?
Na wale vijana wamekosa nini wafe? Haya basi, hiyo mambo ni sawa. Na je, wanyama wamekosa nini?
And what were they wrong with?
Wanyama je?
The livestock.
Wazaliwa wa kwanza wa wanyama wanahusikaje na wanadamu?
The firstborns of the livestock, how were they concerned with men?
Wanahusikaje na kutoka kwenye umaskini?
How are they concerned with coming out of poverty?
Wanahusikaje na kutoka kwenye utumwa?
How are they concerned with coming out of slavery?
Wanahusikaje na kufunga maisha ya wana wa Israeli wasitoke?
How are they concerned with bounding the children of Israel that they cannot come out?
Ukitaka kujua vizuri, Kawaulize waganga wa kienyeji.
If you want to know, we're going to ask the witch doctors.
Kuna uhusiano gani wa jogoo
What relation is there between a cock
na kumfunga mtu?
and binding someone?
Na kuna uhusiano gani wa mbuzi na kumfungua mtu kwenye uchawi?
And what relation is there between a goat and delivering someone?
Waulize waganga wa kienyeji watakwambia
Ask the witch doctors, they will tell you.
kwamba wale ndege ni wa nini?
What are those birds for?
Okay, mganga, ninaumwa na nimerogwa.
Witch doctor, I'm sick and I'm bewitched.
Anasema ulete jogoo wa aina fulani.
And he says, bring a certain type of cock.
Kuna uhusiano gani wa kumfungua huyu aliyefungwa kwenye uchawi na anaumwa na jogoo?
What relation is there to deliver someone that is bound in witchcraft when the cock?
Kuna uhusiano gani?
What relation is there?
Kwa nini kisiwe kisamvu?
Why shouldn't it be cassava leaves?
Kwa nini usiwe mchicha tu?
Why shouldn't it be veggies?
Kwa nini sio bamia? Basi sawa. Kwa nini sio samaki?
Why shouldn't it be fish?
Si uniletee tu samaki wa Mwanza sato mkubwa, halafu nikutoe kwenye uchawi.
Why don't I bring fish from Mwanza? A great sato.
Kwa nini sio samaki?
Why shouldn't it be fish?
Hicho ni kitendawili na kuachia. Mungu atakutoa.
God will take you out.
Mungu atakutoa.
God will take you out.
Mungu atakutoa.
God will take you out.
Amen.
Mungu atakutoa.
God will take you out.
Amen.
Mungu atakutoa.
God will take you out.
Amen.
Anawaambia hiyo damu itakuwa ishara kwenu.
He tells them the blood will be a sign to you.
Ishara sio tukio.
A sign is not an out, it is an instruction.
Ishara ni elekezo. Tunaposema ishara kwa Kiingereza ni nini?
When we say a sign,
Sign or indicator. Unasema hivi ukiwasha ile indicator ma mia mia, ishara ya indicator ya kulia, maana yake inasemaje?
when you light the indicator, the right indicator, what does it mean?
Unaenda kwa ishara, sio tukio.
It means you're heading right.
Ishara ni taarifa, ni ujumbe kwamba kama uko kulia na kuja huko, kwa hiyo nipishe.
So a sign, it's information. It is information. That if you're at the right, I'm coming in the right, so move.
Kwa Biblia inasema hiyo itakuwa ishara, lakini sio deliverance.
The Bible says it shall be a sign, but not deliverance.
Hiyo itakuwa ishara, lakini sio tukio la nini?
It shall be a sign, but not an action of deliverance.
La ukombozi. Ila itakuwa nini?
But it shall be a sign.
Ishara. Sasa wengi wameita maajabu na nguvu za Mungu, wameziita ishara.
Now, a lot of you, they've called the wonders of God the signs and say this is the presence of God.
Alafu akasema huu ni uwepo wa Mungu, kumbe ni ishara ya Mungu.
It's a sign of God.
Nanyi mtakapoziona hizo ishara, jueni ya kuwa mwana wa Adamu yuaja.
When you see the signs, know that the Son of Man is coming.
Nasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
He says these signs shall follow those who believe.
Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
These signs shall follow those who believe.
Amen.
Watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
They shall cast out demons. They shall speak in new tongues. They shall lay their hands on the diseased and they shall be healed.
Kumbe ni ishara
It's a sign.
hao waaminio.
The believers.
Kuponya mtu sio muujiza.
Healing someone, it's not a miracle.
Pepo kutoka sio muujiza.
A demon coming out, it's not a miracle.
Ni ishara kwamba Yesu Kristo yuko hapo.
It is a sign that Jesus Christ is there.
Amen.
Amen.
Sasa wengi wameisha ishara wakaita muujiza.
So a lot of you have finished signs and call it miracles.
Namshukuru Mungu pepo alitoka.
I thank God the demon came out.
Nimeweka mikono pepo akatoka.
I laid hands and the demon came out.
Sio muujiza, ni ishara kwamba Mungu yuko ndani ya huyo mtu.
It's not a miracle. It is a sign that God is in that person.
Wanasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake?
We must get, where should we get a person like this? That the Spirit of God abides in him.
Ishara ya Roho wa Mungu kukaa ndani yako ni kila ulitendalo kufanikiwa.
The sign of the Spirit of God abiding in everything that you do, prosper.
Walizungumza hayo maneno baada ya kuona Yusufu kila anachokifanya kinatokea, kila anachokigusa kinafanikiwa.
They spoke those words after seeing Joseph. Everything that he does, it happens. Everything he touches, it prospers.
Wakati mfalme Farao alishindwa, watu wote wa Potifa walishindwa, nchi yote ilikuwa na njaa.
While King Pharaoh, he failed. All the people of Potiphar failed. His nation was in hunger.
Walipoona Yusufu mambo yanafanya yanatokea, akishika chochote kwenye mikono kinaongezeka, akigusa vitu vinatokea.
When they saw Joseph, the matters that he did, he failed. Anything he held in their hands, it multiplied. When he touched something, it happened.
Wakasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake?
He says, where should we get a person like this? That the Spirit of God abides in him.
Maanake waliona ishara.
It means they saw a sign.
Ili wajue ishara umeokoka, wajue ishara una Yesu.
So it's to see the sign that you are saved, the sign that you have Jesus.
Watakapokuona una afya, hiyo ni ishara.
When they see you now, that is a sign.
Oh yes.
When they see you with health, that is a
Watakapokuona una afya, hiyo ni ishara.
Amen.
sign. When they see
Watakapokuona una pepo, hiyo ni ishara.
Amen.
Watakapokuona umejazwa Roho Mtakatifu, hiyo ni ishara.
you filled with the Holy Spirit, that is a sign.
Amen.
Ishara sio kuja hapa umevaa suti.
The sign is not coming here wearing a suit.
Ishara sio kwamba eti umekaa vizuri.
The sign is not coming here well suited.
Ishara
The sign.
Kwa waaminio hauishi na magonjwa, hauishi na mapepo, hauna spirit of anger, hauna visasi.
To the believers, you don't have diseases. You don't live with demons. You don't have spirit of anger. You don't have spirit of vengeance.
Don't hold on offense.
You don't hold an offense.
You love everyone.
Unampenda kila mtu.
You trust nobody.
Hauamini mtu yoyote.
I love you, but I don't trust you.
Nakupenda, lakini sikuamini.
Kupenda ni jambo moja na kuamini ni jambo lingine.
Loving is one thing and trusting is something else.
Tulio wengi maombi yanachukua sehemu ya imani.
A lot of us,
Yaani mtu anaomba lakini haamini.
someone prays but he doesn't believe.
Anasema kila mwendeaye Mungu aamini yupo, na kila aombalo aamini amesikia.
Says everyone that goes to God should believe that he is there. And everyone that prays
Wewe unaamini?
Hallelujah.
believe that he is heard.
Unaweza ukapiga maombi kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, lakini uamini yasiende popote.
You may pray from morning to morning, but you don't believe, and they don't go anywhere.
Na Mungu alipotaka kuwatoa alitumia ishara ya wazaliwa wa kwanza wa sehemu mbili, kitaifa na cheo.
When God wants to take you out, he uses the signs of the firstborn in two places, nationally and in the status.
Anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza.
He says, Israel, my firstborn.
Acha nimalizie uanze kutumia damu ya Yesu. Vunja kila agano
Amen.
Use the blood of Jesus to break every covenant, and you shall see the
na utaona matokeo na mabadiliko.
Hallelujah.
impact.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 23.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na wa 23, Biblia inasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. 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 Ni wanangu mimi Israeli, mzaliwa wa kwanza wangu.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia.
Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao, mzaliwa wa kwanza wako.
Angalia basi, nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Amen. Kutoka sura 12 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndio. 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 Ndio.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Pasaka ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri
Nitapita katika nchi, kati ya nchi ya Misri usiku huo.
usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza
Nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
wote katika nchi ya Misri.
Wana wa Israeli walikuwa nchi ya Misri, walikuwa nje ya nchi ya Misri. Anasema nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote ndani ya nchi.
He says, I shall strike all the firstborns within the nation.
Maana yake ni wote na wana wa Israeli, si ndio hivyo?
It means all of them with the children of Israel.
Hamna, walikuwa ndani. Goshen ilikuwa humo humo.
Goshen was in there.
Anasema nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote ndani ya nchi wapi?
He says, I will strike all the firstborns within the nation.
Ndani ya nchi. Sasa nataka nikupe siri.
Let me give you the secret.
Inapokuja anguko au roho ya umaskini huwa inapiga ukoo mzima, laana inapiga wote.
When the fall down comes, so the spirit of poverty, it attacks the whole clan. It attacks all of them.
Pona yako ni hii inayofuata mstari unaofuata.
Your safety is the one that follows here.
Soma hapo, nitafanyaje?
Nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama,
Nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu, yani wote, kuanzia watu, wanyama, mifugo, wale wafugaji, watu, fedha, kila kitu ambacho ni kizaliwa cha kwanza. Anasema nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote.
wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Manake nitaihukumu, nitaua. Manake hapa Mungu aliamua kuingia kuua kila nguvu za miungu yote.
It means I'll condemn them, I'll kill them. It means when God decides to interfere, to kill every god, every power of God, after looking at the covenant, God intervenes.
Baada ya kuangalia agano, Mungu anaingilia kati. Mungu aingilie kati, atoe hukumu juu ya miungu yote ya familia zetu.
May God intervene and condemn of all the things of our families.
Mungu atoe hukumu juu ya miungu yote ya familia yetu.
God condemn of all the gods in our family.
Amen.
Familia zetu miungu yao yote, Mungu atoe hukumu juu ya hiyo miungu.
All the gods in our family, God condemn
Amen.
Alafu aingize agano la Yesu Kristo ndani ya familia zetu.
all of those gods. Include the covenant of Jesus Christ in our families.
Amen.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Na ile damu ndio ishara
katika zile nyumba mtakazokuwamo.
katika zile nyumba mtakazo. Yani hii damu ndio ishara kwamba, kumbuka, pigo linapiga nchi nzima.
The blood is a sign. Remember, the attack goes to the whole nation.
Pigo linapiga nchi nzima.
It strikes the whole nation.
Lakini pona ya nyumba yako
About the safety of your house, the blood.
damu.
Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote
Nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen.
Ishara ya kurushwa Yale mabaya yasiingie.
The sign that the evil should not get him.
Ni nini? Nini?
The blood.
Sasa huko ndani ya agano ya damu ya Yesu.
Now, are you in the covenant of the blood of Jesus?
Mwaka huu una agano la utoaji ya dhabihu yako.
This year, do you have a covenant of your Have you offered accordingly?
Je, umetoa sawa sawa? Sawa, inawezekana umetoa, lakini je, umetoa sawa sawa?
Have you offered accordingly?
Kwa taratibu za Mungu, kwa uaminifu wa kipato chako na kila kitu chako, umefanya kwa uaminifu.
By God's formula, by faithfulness, income, and everything of yours. Have you done it faithfully?
Kwa sababu hiyo ndio itakuwa ishara.
That will be a sign.
Wakati magonjwa yanapita, mauti zinapita, uharibifu unapita,
While diseases are passing, death is passing, destruction is passing.
vitu vinapita, kuna ishara ambayo Mungu anataka aione.
While things pass, there's a sign that God wants to see.
Leo natamka kwenye familia yako, Mungu atoe hukumu juu ya miungu yote ya familia zetu.
I declare in your family today that God condemn upon all your
Amen.
Kama tumekuwa tunazika kila mwaka, tunazika kwa vifo vya kufanana, in the mighty name of Jesus.
If we are burying every year,
Amen.
Katika jina la Yesu.
Hivyo vifo vya kufanana, break it in the name of Jesus.
Those similar Kwa jina la Yesu.
Break it in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Acha Mungu aweke ishara ya damu ya Yesu kwako.
Let God put a sign of the blood of Jesus to you.
Amen.
Ninaweka ishara ya damu ya Yesu kwenye familia yako.
I put a sign of the blood of Jesus to you.
Amen.
Ninaiweka ishara ya damu ya Yesu kwenye familia yako.
Put a sign of the blood of Jesus in your family.
Amen.
Natangaza ishara kwenye familia yako.
Announce the sign in your family.
Amen.
Mungu aione ishara.
Amen.
God should see the sign.
Mungu aweke ishara.
God should lay a sign.
Amen.
Wakati Mungu amefungua mlango wa neema, acha Mungu aweke ishara.
While God has opened the door of grace, let God set a sign.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Mungu ametupa hii madhabahu kama ishara,
Let me tell you, God has given us this altar as a sign, but the power is here.
lakini nguvu yake iko hapa. Amen.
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 Mungu atazame agano.
Amen.
Acha Mungu aone ishara.
Let God see a sign.
Amen.
Naweka ishara ya agano la Yesu Kristo.
Put the sign of the covenant of
Amen.
Amen.
Acha familia yako tuweke ishara.
Jesus Christ. Let your family
Amen.
Amen.
Yule mharibu asiharibu maisha yako.
the
Amen.
Amen.
destructor should not destroy your life.
Yule mharibu asiharibu uchumi wako.
Destructor should not destroy your
Amen.
Yule mharibu asiharibu baraka zako.
economy. The destructor should not destroy your blessing.
Amen.
Ninaweka ishara kwenye baraka ya malango ya baraka zako.
Putting a sign to the blessings, to the doors of the
Amen.
Ninaweka ishara kwa jina la Yesu.
I put it in the name of
Amen.
Amen.